Zaburi 119:143. Zaburi 119:143. Ona wenzetu ambao waliingia kwenye dhiki, lakini nini walichokifanya? Angalia Zaburi 119:143. Maandiko yanasema hivi, Zaburi 119:143. Maandiko yako wazi kabisa. Zaburi 119:143. Angalia, taabu na dhiki zimefanyeje? Zimenipata. Taabu na dhiki zimenipata. Ndio maana nikasema kuna mazingira au kuna nyakati taabu na dhiki zinakupata, zinakuwa pamoja na wewe. Lakini anasemaje? Maagizo yako ni furaha yangu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye dhiki, kuna namna unavyozidi kumlilia Bwana, Bwana anakupa maagizo, Bwana anakupa maelekezo ya kukutoa kwenye hiyo dhiki, unaweza kuwa na furaha. Na dalili mojawapo inayokuwezesha kujua kwamba unatoka kwenye dhiki ni baada ya kuwa moyo wako umeanza kuwa na furaha, moyo wako umeanza kukiri ushindi, moyo wako unaanza kumshangilia Bwana. Utakapoona uko kwenye dhiki, unaanza kumshangilia Bwana, unaanza kumfurahia Bwana, unaanza kusikia ndani ya moyo furaha imekujaa, ujue ni dalili za wewe kuondoka kwenye hiyo dhiki. Tumeelewana wapendwa? Ni dalili mojawapo ya kuondoka kwenye dhiki. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kumwona kwamba Mungu anaweza kafanya chochote kwenye maisha yangu na nikatoka kwenye hiyo hali. Kuna mtu mmoja ofisini nilikuwa namwambia hivi, ili changamoto uweze kuishinda ni lazima changamoto ulionayo uione ni ndogo na Mungu muone ni mkubwa. Yaani ukishaanza kuiona kwamba changamoto ni ndogo na Mungu akawa ni mkubwa kuliko changamoto, basi unaweza ukavuka hapo. Lakini unapoanza kuiona changamoto ni kubwa halafu unamwona Mungu ni mdogo, bado hujashinda hapo, haujatoboa hapo. Na nikamwambia hivi, unachotakiwa ukifanya ni kumfanya Mungu wako aonekane ni mkubwa kuliko changamoto, unaweza ukapenya. Tumeelewana wapendwa? Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukutana kwenye shida fulani ukaanza kuona kama hii shida Mungu hawezi akaifanya, hili jambo Mungu hili haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Lakini unasahau kwamba Mungu anasema kwamba mambo yote yeye anayaweza, lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linafanyeje? Inawezekana. Sasa hilo neno lisipoumbika ndani ya moyo wako ukamfanya Mungu akawa ni mkubwa kuliko dhiki ulionayo, kuliko shida ulionayo, unaweza kushindwa kutoboa, unaweza kushindwa kwenda mbele. Na ndio maana nasema tabu na dhiki zimenipata. Anakiri kabisa, tabu na dhiki zimenipata. Lakini angalia, maagizo yako ni furaha yangu. Maelekezo, maagizo ambayo Mungu anamwagiza ni furaha yake. Bwana tusaidie sana. Mtu wa namna hii hata kama yuko kwenye dhiki hawezi kuacha kuja kwenye ibada, kwa sababu anajua kule kwenye ibada tapokea maelekezo, tapokea maagizo, hawezi akaacha. Ukishaona uko kwenye dhiki, uko kwenye taabu, halafu unaacha kuja kanisani, ujue una changamoto, ujue kuna mahali umekwama. Tumeelewana wapendwa? Kuna mtu mwingine hata labda usiku wa jana anasema Mungu mwenyewe hajanipa chakula, kesho siendi kumwabudu, naacha, siendi kanisani. Wiki nzima Mungu sijapata chochote kile, hata kazi sijapata, siendi kanisani. Sasa unamkomoa nani? Unamkomoa nani? Unajikomoa mwenyewe. Okay, kati yetu sisi na Mungu ni nani ambaye ana uhitaji? Ni sisi. Wewe unapoacha umkomoi Mungu, unajikomoa mwenyewe. Kwa hiyo unapoona uko kwenye shida, uko kwenye taabu, ukashindwa kwenda mbele za Bwana, ukashindwa kuomba, ukashindwa kwenda kanisani, ukashindwa kwenda kuwashuhudia watu, uwe na uhakika kwamba hiyo changamoto itakuzinga kwa muda mrefu, utakaa kwenye dhiki kwa muda mrefu. Tumeelewana wapendwa? Yeah.